Ni wajibu, kwa maneno haya ni wajibu kuwashukuru watu, kwa sababu si angeweza kufanya neno hilo huyo mtu unayemshukuru ila kwa kuanza kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanye jambo hilo ili apate kushukuru, na akishukuru huyo mtu ndo kamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, mmekuja hapa lazima nikushukuruni, pamoja na kuwa ni wajibu wenu kuja kumzika ndugu yenu Muislamu, na ndo inavyosema sheria, akifa mtu inawapasia ndugu zake Waislamu kumfanyia katika mambo haya mane au matano: kumkogesha na kumtia katika sanda na kumswalia na kumzika. Haya mambo haya yanaitwa kwa Kiarabu furudhu kifaya, faradhi za kutoshelezeana. Wakifanya hawa madhambi wengine hawatapata tena, madhambi yameondokea wote, ila hawatapata thawabu wote, watafanya wale waliyefanya, sio na thawabu maadamu wamefanya wale, thawabu nazo zitakuwa za kutoshelezeana. La, thawabu watapata wale waliofanya, lakini dhambi zitawaondokea wengine wote. Hata akifanya mtu mmoja tu Muislamu, basi kundi lote lile litakuwa halikupata nini madhambi. Kwa hivyo ndugu zangu, nakushukuruni. Nashukuru, sina tamko maalumu ambalo nitalulisema ikawa hilo ndio limetosheleza, ila lile lililosema Mwenyezi Mungu tu, alhamdulillahi rabbil alamin, na kushukuruni. Lingine la pili, ndugu zenu kama nyinyi hivyo mmewandaa pamoja na wao, mkisha kuswali, mkisha fanya mambo yenu ya maziko, basi mpate staftahi. Imeitwa staftahi maana watu wametoka mbali, pengine bado hawajakifungua kinywa mpaka sasa hivi. Kwa hivyo wakafanya fanya maarifa watu, hawakufanya wale ndugu zake maiti wala wale nini waliopasia mambo ya maiti, wamefanya wao waliokuja kuzika, kwa sababu kuna maneno mengi sana katika sheria. Wengine wanasema haramu kamwe kula wali huo, kwa sababu wale watu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia watu wanaokuja kuzika au walioko pale, wafanyieni chakula ndugu zake nani? Jaafari, eh? Ndugu zake maiti naye ni Jaafari, naye ndio ndugu zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi hawa leo wamefanya kama kukwepa habari hizo, wakatengeneza kitu ambacho hawakufanya waliofiwa. Waliyekuja kuzika ndio waliotengeneza kitu hicho. Basi hicho naomba kwanza, ili wale waliojitolea kufanya hivyo wapate malipo yao kamili kama alivyoyataka Mwenyezi Mungu, na nao watu wanaotoka mbali wapate chochote kitu cha kuweza kuinua ngongo mpaka kufika masafa yao makubwa. Kwa maneno haya naomba kuomba ambapo alikokuthibitisha Mwenyezi Mungu yeye aombwe, na nitafanyaje? Nitajibu.
Mwenyezi Mungu anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Anasema wakikuuliza watu, wewe mtume wangu Muhammad, habari zangu mimi, niko wapi au mimi niko karibu tu, wala haitaki mupige makelele wala chochote, na kazi yangu kujibu maombi ya wanaoniomba. Kwa hivyo kwa maneno kama haya imekuwa sisi kwa maombi yangu haya, naomba nyinyi mujibu, kwa kuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kazi yake kujibu maombi. Mungu anajibu, sisi watu wake tumfuate yeye mwenyewe Mungu alipotaka au mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tukae kwanza tupate staftahi hii, kwa sababu mtu yoyote anasema mimi sikupata hapa kula wali, nimepata kuzika. Hauwezi kuniweka wali mimi hapa. Na pia kuna watu wengine Mwenyezi Mungu kawapa uwezo, wanakula kwa wenzao, kwa wenzao kukataa kunyanyapaa, si hivyo hawezi kula kwa mtu. Lakini unamwita mtu anakula, hataki unyanyapao. Sio kila mtu anataka kula. Sasa kwa hivi tukisema watu waondoke hawarudi tena, na pia akirudi ataonekana yeye kumbe alikuwa hakuja kula, kuja kupumzika, kaja kutaka kula, anaona akatukanika namna hiyo sana. Kwa hivyo ndugu zangu, haya yote tuondoe, tufanye dua istaftahi kama zilivyo, na tuache kutaka cheti upate kama kile. Hiyo mtu anataka naye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu apate kule. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukae sasa. Watu wa maji, leteni maji, lete maji, lete maji, lete maji. Watu tukae mkao wa kuangaliana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa awsil thawaba mithla thawabi dhalika ilayha. Allahumma ij'alhu nuran laha min bayni yadayha wa min khalfiha wa an yaminiha wa an shimaliha wa min fawqiha wa min tahtiha wa fi qabriha wa hashriha wa nashriha wa dhilla yawm al-qiyamati ala ra'siha wa thaqqil bihi mizanaha warfa bihi درجاتها. Allahumma ighfir laha, Allahumma arhamha, Allahumma ighfir laha, Allahumma arhamha, Allahumma ighfir laha, Allahumma arhamha. Allahumma jaziha bil ihsani ihsana wa bis sayyiati afwan wa maghfiratan wa ridwan wa laqiha al-amna min azabika hatta tab'athaha aminatan ila jannatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir laha warfa darajataha fil mahdiyyin wa khuluquha fi aqbiha fil ghabirin waghfir lana wa laha ya rabbal alamin wafsah laha fi qabriha wa nawwir laha fihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lete.
Haya, tulete maji la Sheikh Thabit Milandu, yeye atawakilisha upande wa kina Milandu, naibu wake katika upande wa ndugu wa kina Milandu ataingia kaburini. Lakini Sheikh Jaafar Jini, miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Abdallah Mnyasi, yeye ndiye atakayeswalia hapa, lakini pia ndiye atakayesoma talqini kule makaburini. Sheikh Jaafar wa Yusuf wa Jini ndiye atakayeswalia na ndiye atakayesoma talqini kule makaburini. Lakini msafara wa Sheikh Milandu, Sheikh Thabit Milandu, mmoja wapo ataingia makaburini kule, ataingia mmoja wapo katika upande wa kina Milandu. Sasa kama tuliona alitaja jina lake, sio vibaya tukamtaja Sheikh Thabit ataingia, lakini pia Sheikh Jaafar wa Yusuf Jini atabakia, Sheikh Haruna atachukua na utaingia kaburini. Lete mchele haraka tuswalie. Wa Masjidi Kisumu Magomeni, ukiongozwa na Imamu Kitumba na Sheikh Salim Shuruti. Kailani, leti moja. Aliyechukua viatu vya mjukuu wa Bigindu vya Amini, aliyechukua viatu vya mjukuu wa Bigindu. Tambua uwepo wa Sheikh Khalid Ismaila. Khalid Ismaila ni mtoto wa Bigindu, alikuwa akimpenda sana Sheikh Khalid Ismaila, yuko hapa.